Amechezea familia za watu wengi, ametenganisha baba na mama, ametenganisha wazazi na watoto, na kulilia Mungu, nanyenyekea kwako Baba, nikileta familia langu kwako, tushike mkono tusianguke. Mimi nishinde shetani na tamaa zake zote, mume wangu ashinde shetani na tamaa zake zote, ashinde shetani na tamaa zake zote, watoto wetu washinde shetani na tamaa zake zote.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Naamini kwamba unaendelea vizuri. Natamani kukaribisha katika juma hili la maombi ambalo ni juma la familia. Na katika juma hili tunakuwa na mada kuu ambayo inasema nitakwenda na familia yangu, nitakwenda na familia yangu. Na kitu ambacho natamani uweze kukitambua ni kwamba tumepewa mwito wa kwenda. Na ikiwa tumepewa mwito wa kwenda, yawezekana watu wengi wamesita sita kuweza kukubali mwito huu na kusimama na kwenda, kwa sababu huenda hawajatambua umuhimu wa kuweza kuondoka. Na sasa katika muhula huu ambako tunahitajika kuweza kuondoka na kuenda pamoja na familia zetu, unafikiria mwito huu utakubalika namna gani wakati ambako wanamemba wa familia mbalimbali bado hawajakubali mwito wa kuweza kuondoka? Inatubidi kwanza kila mmoja wetu aweze kukubali mwito huu na kuona umuhimu wa kuweza kukubali kuondoka ili tuweze kufikia hatua hii ya kuweza kuondoka sisi na familia zetu. Ndiyo maana natamani wakati huu tunapojiandaa katika juma hili la maombi kwa ajili ya familia, tuweze kujifunza kwa familia ya Ibrahimu. Ibrahimu ambaye aliweza kuitwa, akaweza kuondoka na familia yake. Na katika mwito wa Ibrahimu kuna kitu ya pekee ambacho nakiomba tuweze kukizingatia sana katika utangulizi huu wa juma hili la maombi. Ni kwamba Ibrahimu alipoitwa kuweza kuondoka, mwito wake ulikuwa unabeba baraka aina tano tofauti. Na kukubali mwito huu kwa Ibrahimu kungeweza kusababisha Ibrahimu aweze kukubali kuweza kushiriki baraka hizi aina tano ambazo Mungu alikuwa amezibebanisha na mwito wake ambao alikuwa ameupokea. Na tukielewa ya kwamba kila mara Mungu anapotuita kuna baraka ambazo Mungu anatamani tuweze kuzishiriki, tutakuwa wepesi sana kukubali mwito wa kuweza kuondoka. Natamani tuweze kusoma katika kitabu cha Mwanzo 12, mahali pale ambako Ibrahimu aliweza kupata mwito wake wa kuweza kuondoka. Mwanzo 12 tutasoma fungu la kwanza hadi fungu la tatu. Inasema, basi Bwana Mungu akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na katika ndugu zako na nyumba ya baba yako, hata nchi ambayo nitakuonyesha, na nitakufanya uwe kuwa taifa kubwa, na nitakubariki, nitakutukuza jina lako, na wewe utakuwa baraka, na nitawabariki ambao wataweza kubariki, naye atakaye kulaani nitamlaani vile vile, na ndani yako jamaa zote za nchi zitabarikiwa. Huu ni mwito ambao Ibrahimu aliweza kupokea ili aweze kutoka na kwenda. Na Ibrahimu akakubali mwito huu kwa imani, kwa sababu hata hizi baraka ambazo Ibrahimu alikuwa ameahidiwa hakujua zitatokea kwa namna gani, lakini tu akakubali kwa imani. Lakini katika mwito wake huu, jambo kubwa ambalo natamani tuweze kulitazama ni hizi baraka ambazo zilikuwa zimeendana na mwito wake. Na Ibrahimu kukubali mwito wa Mungu ilikuwa pia kukubali kushiriki baraka ambazo Mungu alikuwa ameahidi kwa ajili yake. Baraka aina tano tofauti kabisa ambazo Mungu alikuwa ameahidia Ibrahimu mara atakapokubali mwito wa kuweza kuondoka na kwenda. Baraka ya kwanza ni baraka ya kuwa taifa kubwa. Mungu akamwahidia Ibrahimu kwamba atakapokubali kwenda, Mungu atamfanya kuwa taifa kubwa. Na jua ya kwamba Ibrahimu hakujua Itatokeaje yeye kuwa taifa kubwa wakati ambako alikuwa amefikia umri hata ambako hakutumaini tena kuweza kuwa na mtoto na alikuwa bado hajazaa, lakini Mungu akamwahidia tu ya kwamba atakapokubali kutoka, Mungu atamfanya kuwa taifa kubwa. Na Ibrahimu akakubali tu kwa imani. Lakini pia baraka ingine ilikuwa kwamba Mungu akamwahidia kwamba ataweza kumubariki. Na baraka hizi hata kama maandiko matakatifu haitaje kabisa zilikuwa baraka za namna gani, lakini Mungu akamwambia kwamba nitakubariki. Na hii Mungu akaisisitiza kwa wazi kabisa. Na baraka ya tatu ni kwamba Mungu akamwambia kwamba jina lako nitaweza kulitukuza, litakuwa jina kubwa miongoni mwa jina ya binadamu katika ulimwengu huu. Na baraka ya nne ni kwamba Mungu akamwambia sasa wewe hata pia utakuwa pia baraka, nitakufanya ili uweze kuwa baraka kiasi kwamba wote watakao kubariki wataweza kubarikiwa kupitia wewe. Na baraka ya tano iliyo kubwa zaidi ni hiyo ambayo Mungu anamwambia kwamba kupitia wewe jamaa zote za ulimwengu zitaweza kubarikiwa. Na tunaposoma historia ya Biblia tunaona kwamba baraka hizi zote ambazo Mungu alikuwa ameziahidia Ibrahimu ziliweza kutimilika sawasawa na vile Mungu alivyoziahidi. Lakini siri ni hii, ni kwa sababu Ibrahimu alikubali kwenda. Alikubali kwenda. Kwake kukubali kwenda ilikuwa pia kukubali kushiriki baraka ambazo Mungu alikuwa ameziahidi kwa ajili yake. Historia yatuonyesha kwamba Mungu alimfanya Ibrahimu kuwa taifa kubwa, Mungu akambariki, Mungu akalitukuza jina lake kiasi kwamba hata leo anajulikana kama baba wa imani. Na kupitia yeye jamaa zote za ulimwengu hakika zikabarikiwa, kwa sababu ni kupitia ukoo wake ndiko Yesu akaenda kutokea na akaweza kuwa baraka kwa ulimwengu wote, kwa sababu ni yeye ambaye aliweza kupatanisha ulimwengu huu pamoja na Mungu. Ndiyo maana mpendwa, tunaweza kusitasita kwa mwito wa Mungu anapotuita twende. Ni kwa sababu hatujui ya kwamba kila mara Mungu anapotuita, anapotoa mwito, kuna baraka ambazo anatamani tuweze kuzishiriki. Ndiyo maana katika juma hili la maombi, naomba uweze kuwa pamoja nasi ili uweze kutambua kwa nini Mungu ametuita sisi na familia zetu kwenda. Na kwa kukubali tu kuenda hivi ni kuweza kushiriki baraka ambazo Mungu ameandaa kwa ajili yetu katika muhula huu. Kwa hivi mimi nimeamua kwamba nitakwenda na familia yangu. Naomba nawe pia uweze kuamua kwenda na familia yako ili mwishowe tuweze kushiriki baraka ambazo Mungu ameahidi kwa ajili yetu. Mungu akubariki. Kubali kusimama na kwenda na familia yako ili ushiriki baraka hizi. Barikiwa na Bwana.
Pamoja na Yesu nitakwenda, japo nitakutana na vikwazo vingi safarini, lakini Yesu ametuahidi atatushindia. Kwenye milima nitapaza sauti, tambarare nitapiga kelele, wote wapate habari njema za wokovu, wote wapate habari njema za wokovu. Kwenye milima nitapaza sauti, tambarare nitapiga kelele, wote wapate habari njema za wokovu, wote wapate habari njema za wokovu. Nitakwenda,